Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Chicago matelefoni, Chicago mzee wa magari, Lili Pangani, meneja mtoto Rasile.
Bwana hatari ile kinoma noma hiyo wenyewe nakwambia enzi hizo. Namuona hapa Cosmas mwanangu mwenyewe kwenye Instagram hapa ambaye nipo kule Khalid Gangana anasema enzi hizo kwa ni balaa kitimtim tumekiona leo. Nyumba shetani mwendazimu kaingiaje, lakini palikuwa na dongo hapa eh? Kwenye starehe kijiko
Hiyo baada ya kuimbwa nani Miguru Baja, yeye ndo akajibu hiyo. Miguru Baja, Miguru Baja haiwezi kucheza sisi, ndo akasema hivi. Naona yani kijiko kimeingiaje ile choki ya kwenye uzinduzi wa finali Uzeni.
Kwenye uzinduzi wa finali Uzeni wake alichoki aliingia na mbwembwe.
Sasa kijiko kinaingiaje kwenye starehe, ndio ile kitimtimu nyumba shetani unazemka. Yani ilikuwa nyimbo unajibiwa kimafumbo. Ukiambiwa huku jirani, huku unaambiwa toja masingo za kimwenyewe. Huku ukiambiwa mtu pesa, huku unaambiwa mtaa kwanza. Yani hivyo mtaa huu wa kwanza, yani unajibiwa kistaili fulani. Ndio ilikuwa starehe ya muziki wa dance.
Bwana nimekumbuka kinoma, timu ilikuwa kali hiyo TOT Plus, Banza Stone, wakina Waziri Sonyo, wakina Toto Tundu, yule Gabi Katanga alikuwa anapiga drums eh?
Ya, hata nimeanza naye tangia chuchu tupo wote, tangia statika tuko wote huko.
Okay. Alafu safu ya unenguaji wewe sasa ulikuwepo Bokilo mwenyewe.
Ya, kote huko. Ya, hujakosea, kote.
Bwana ilikuwa kali sana. Hii ni TOT Plus, mwamba anaitwa Bokilo hapa. Yeye alikuwa anacheza enzi na bado anacheza sasa hivi, yuko TOT long time, tutazungumza hayo. Lakini jaba amempa hai DJ Omi anaambia unatisha ile kinoma, anaitwa Robert Makamuye pande za Dom. Anaomba ngoma yote ya PNC. Asema nipe tano sababisha sukari ya Zuchu special kwa Zengo Lutelemba Shaibu Kaskas bodyguard wa Yanga na jicho la Mwe, anaitwa Shigela Lugisha Mwamba wa Kamsamba huko kwenye mpunga mzuri. Pamoja sana. Mwingine anasema pamoja sana Gangana, mwingine Halid Gangana kimbiza madude, Deba Daudi kutokea Geita, Shy Town, tuko pamoja sana. Tuko pamoja na kubali sana hapo studio. Yeye anaitwa Wazee wa Makolokolo, michezo burudani, story kali zote nyie mnatisha by Baba Jimmy. Tuko pamoja sana. Bana, karibu sana Bokilo.
Asante sana.
Uko vizuri mzee wangu?
Sana sana sana.
Okay.
Ya.
Safi sana. Nataka tupige story. Story mingi kuhusiana na kazi zenu hizo. Una miaka mingapi TOT Plus?
Mimi sasa hivi nimeingia pale 2008 mpaka sasa hivi na miaka zaidi ya 14.
14. Mpaka sasa hivi inaitwa TOT Plus ama ibaki TOT Band?
Inaitwa ile ni Tot Band, hizi plus ni mbwembwe tu. Inaitwa Tot Band. Tanzania wanaita Tot, jogoo la Afrika. Kwa ile plus ni kama unaona Twanga Pepeta, sio Twanga Pepeta, ni African Stars. Hii Twanga Pepeta ni swaga.
African Stars.
Hiyo plus ni swaga. Sasa kaja mwingine akaita nyingine tena.
Hivi Bokilo kulikuwa na mtu mmoja mambele huko Kongo sio wapi alikuwa anapiga gita ama ni nini yule?
Mwimbaji na alikuwa anacheza kama mimi hivyo hivyo.
Mwimbaji. Kwa hiyo ndio ilisababisha ukapewa jina hilo.
Ya, kwa sababu mambo yangu wakati naanza kudance nilikuwa napita njia hizo. Unajua zamani sisi kujifunza kucheza, unamwangalia Billy Kumpasi, Bokilo, unamwangalia Shimita, unamwangalia
Shuminta mzee alikuwa anapiga hii, alikuwa anacheza.
Kanda Bongo Mani, unamwangalia hata Yondo Sister, kwa hiyo unapita mle. Kwa zamani swaga kucheza, sasa hivi swaga kuimba.
Bwana DJ Omi yuko nyuma ya kamera, lakini nikwambie msikilizaji na mtazamaji, DJ Omi amepiga chafya, amepata tabu sana kwa sababu hakutaka isikike. Kwa hiyo alikimbia kwenye mlango. Njoo upige chafya watu wakuone bwana. Chafya ni afya. Kuna watu hawapigi chafya, wanapelekwa hospitali wapige tu chafya. Ameenda kujibana kule. Unaumia nini? Piga chafya, pumua.
Chafya ni afya.
Utakufa brother. Shauri yako. Bwana, nasikia sasa hivi unaimba pia.
Ya, pale Toti kuna walimu wengi sana. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru kwa sababu umri unaenda. Kwa hiyo kucheza kuna mwisho, kuimba kuna mwisho. Kwa hiyo naimba na kucheza. Bado ni mwalimu wa dansi, ninacheza lakini hivi naimba.
Kwa hiyo ni kama Super Nyamwela.
Ya, hujakosea. Ni zaidi ya Nyamwela, maana yeye bado apiga drum huko sipo.
Sasa anaenda na kurudi. Wewe anapiga drums, anacheza mwenzako, anaimba vile vile, na Super Nyamwela ana ngoma zake. Wewe zako mbona tuzioni? Upo tu kwenye ngoma za bendi zile. Tena back vocal nasikia.
Mimi nishatoa.
Mimi nimetoa albamu tu kuna Nyamwela, nimetoa ya kwangu na ila tu kwa sababu kipindi hicho muziki wenyewe ulikuwa unaujua bila ya kitu fulani au mtu fulani utoke.
Ushatoa ngoma?
Mimi nishatoa nyimbo, nilitoa nyimbo na H Baba.
Yeye alitoa kitu gani ukasema kitu fulani, nyimbo fulani utoke?
Na unajua unaweza kwamba ushahidi unao, lakini tunaelewa kwamba nyimbo unasikia tu tumeipata alafu siku mbili uipate usikii tena. Kwa hiyo wengine tulikuwa hatuna nguvu hizo. Unajua kuna watu walikuwa kwenye sehemu maalum wanawekwa kwa sababu kazi hizo. Na sisi tulikuwa kwa Shabaraka, tulikuwa wapi? Kwa hiyo kidogo tulikuwa tunaogopeka kwamba huyu yuko Twanga bwana, huyu bwana unajua watoto wa mjini hapa. Sije kama mambo yakawa ovyo, kwa hiyo nyimbo yako inaishia hewani. Lakini mimi nishatoa nyimbo na H Baba inaitwa Chuma Ulete, na nilishuti na nimeuza albamu kwa Mamu, na nimetoa nyimbo inaitwa Nyumba Hii Nyumba Ile na Marehemu Banza Stone, nimeshirikisha chorus, na nilirekodi albamu kwa Kameta pale Kinondoni, na hata Kameta anajua hilo.
Umesema muuzo kwa mamu, mamu yupo? Au uliachana naye, hujui hata stori zake?
Sasa hivi mimi sasa hivi hata sifuatilii chochote kwa sababu hata ukiniambia sasa hivi hata CD yenyewe sijui kwa wapi, yani nishasahau kabisa, labda tuanze upya tu upya, lakini
Mamu bwana, mamu yupo, sema hataki sana vyombo vya bembeleza sana yule muhindi yule. Sema inshallah one day atakuja.
inshallah tushukuru Mungu.
Tutapiga story na muhindi mamu.
Yeah.
Anafuatilia hizi mambo. Lakini ukimwambia aje hapa, mimi si bana, hiyo mambo mimi siwezi bwana. Kwa ndivyo sivyo. Niambie nini ambacho kinaendelea Toti? Ni majukwaa tu ya mambo ya kisiasa, mambo ya serikali, huku kwenye media tuwasikii kama hivi ambavyo tulikuwa tunasikia mangoma kama haya, Masimango, Mpenda Kupendaye, mangoma makali. Nini tena kimetokea?
Sisi mbona nyimbo tunaleta hata kwenu zipo. Sisi tunatoa nyimbo.
Lakini sasa si nyimbo za kiserikali serikali.
Unajua sisi ni bendi ambayo ipo tofauti. Sisi ni high class nyingine. Sisi ni bendi ya nchi, sio bendi ya mtu fulani.
Pamoja na hivyo mnasahau jamii, mnabaki tu kwenye mambo ya chama.
Hapana, tumeleta za jamii ndio hizo za kiserikali, sababu ukiongelea serikali unaongelea jamii.
Mnatakiwa mzidi kujitofautisha hapo. Mtu akisikia story kwamba bana mambo haya inakuwa kama mmetenga fulani, mrudi tena huku chini, mna mpango gani huo Toti?
Tupo kote isipokuwa sisi tofauti wake sisi kwamba yani sisi kama mtu ambaye umeajiriwa alafu unapata kile ambacho kinahitajika kwa mfanyakazi. Kwa hiyo kwenda kufanya vitu ambavyo wenzako hawajapata, wewe unaenda kuvifanya ambavyo uko chini zaidi, kwanza unajizalilisha mwenyewe au unazalisha taasisi ambayo inakufanya wewe uishi vizuri.
Sija kuelewa hapa, mbona unakwepa swali langu? Hebu lijibu tena majibu yako hayo.
Sikwepi, najibu vizuri, labda unisikilize.
Aha.
Sisi ni waajiriwa, bendi yetu sisi ni waajiriwa. Sawa? Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kupiga bendi yetu kiingilio kinywaji. Na sasa hivi muziki wa dance sio
Mimi sijazungumzia mambo ya kupiga show. Swali hilo lilikuwa la show la baadaye kabisa. Swali la kutoa ngoma kama hizi, mtaji wa maskini, elimu ya mjinga, yaani ukiacha mbali kusifu miradi na mambo ya siasa, majukwaa yenu ndio mengi yanakuwa hivyo. Nyinyi hizi ngoma za kugusa huku kwenye jamii kama Twanga Pepeta nini, vipi?
zipo na nyimbo imetoka inaitwa Wivu, ameitoa Abduli muda sana, ina zaidi ya mwaka nyimbo zinazicheza.
Hiyo ni ya Abduli peke yake.
No, Toti ila mtunzi, nimekutajia mtunzi. Ipo inaitwa Wivu, kuna Pilipili ametunga kiongozi wa bendi Frank Kabatano.
Mnaona kujisahau sana kunavyosababisha mpaka watu hawapigi ngoma zenu hizo. Wanajua watu nyinyi ni majukwaani tu ya kusifu.
Dogo wangu Alidi, ningekwambia nyimbo tunazo na zinakuja mpigi ni nyinyi, kwa sababu ndo nilichokuambia mwanzo ndio hicho narudia tena kwamba unaleta nyimbo mkono mtupu na kwa ulambu, alafu mwisho wa siku
Hadi kwenye bendi ambayo ya serikali, bendi ya chama kabisa, mpaka mtoe hela.
bwana labda angeleta, kama angeleta waziri wa michezo angepigwa tabu, lakini sisi ni raia ujue.
Mbona mimi nikisearch hapa sioni ngoma hiyo ya TOT, nakutana na mangoma ya long time tu hapa.
Hapo andika Wivu hapo, alafu andika Wivu Abduli Misambano, alafu utaona kama ijaje. Andika Wivu.
Hamna hapa, mimi nakutana na kina maelimu ya mjinga tu hapa.
Labda ndo
Mmepeleka wapi? Ama mmekutana baa huko ukampa mtangazaji baa CD huko?
hamna TBC tumezipeleka, mimi nakwambia uhakika zipo.
Ama mnapeleka kule kwenye TV tu sana sana, redio mnaacha.
Nasema kote zipo, yani amini hilo. Na hata ukitaka uzipate leo unazipata, hata sasa hivi utazipata.
Sawa bwana. Lini tena unakuja upya? Maana unaonekana kama ulikata tamaa baada ya wenzako kwenda mbele, ukasema ngoma zako labda hazipigwi nini nini, ukaona kama ukaacha. Lini sasa Bokilo wewe mwenyewe?
Mimi sina muda mrefu kutoa nyimbo, lakini nitatoa kwa sababu nisisahaulike. Lakini muziki sasa hivi kiukweli ni hapana.
Kama umekata tamaa uje mazungumzo yako.
Yani muziki sasa hivi ni muziki ni pesa. Yaani pesa sio kama sababu unaonga, pana, usiende huko. Yaani kwamba inahitaji ushuti vizuri, uvae vizuri, uwe na hela promotion.
Yes.
Sasa ukienda huko kuna watu washakutangulia mpaka wapite hao ufanye kazi. La, labda mtu akushike mkono, aiza media kushike mkono. Na sababu mimi uwezo ninao, shida kushikwa mkono kwamba sasa utoke hapo ulipo wewe tengeneza nyimbo, promo tutafanya sisi, Tutakuuzaje sisi, alafu wewe sasa lete kazi yako. Lakini mimi nitengeneze kazi nianze kuifanyia promo ngumu sana, kuna unaweza kuigharamia yote. Ngapi?
Ile la kwanza unaitwa nani?
Jina langu la kutoka kwenye yangu kuzaliwa naitwa Omari Musa Jenera.
Ukiacha mbali Bokilo. Bwana Omari, kuna vijana wanakuangalia hapa na kukusikiliza ambao nao wanatamani kuwa wasanii. Sasa wakisema Bwana Omari ameshakuwa kwenye game siku nyingi na analalamika vile, sisi tutatokaje Bwana Omari? Mbona unataka kushikwa mkono vipi? Ni kipofu tena, uoni njia, eh?
Alidi.
Hujui vyombo vya habari, hujui studio. Tatizo nini Bwana Omari?
Alidi, mdogo wangu Alidi, unaweza ukaongea kirahisi tu kwamba studio, lakini hata unaweza kaleta hata nyimbo hapa, labda ukaipigia kwa sababu unanijua, kwa sababu mimi nacheza, wewe unajua kutembea kwenye baa hizo za kucheza. Sasa hivi mtangazaji unaweza ukanisaidia kama kakako. Lakini wasionijua unaweza ukaambia tulete tumeipata nzuri kweli, alafu ndio imeishia hapo. Kwa hiyo haisaidii. Kuna wasanii wanaimba kuliko hao maarufu waliokuwa sasa hivi, lakini kupata hizo nafasi za kutoboa issue ndio inakuja hapo.
Sisi tunaleta tu hoja hapa. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanyiwa kazi hapa, wadau wa sanaa bila shaka mnasikia hii. Wewe pia ulitoka Twanga ukaenda Tot Plus ama ulianza Tot Plus katika mambo ya kucheza yale? Maana mwanzo tulikuona ukiwa unacheza pale.
Yaani mimi historia yangu ya kucheza kabisa kabisa, sehemu ambayo imenitangaza sana kwanza kwa Macheni pale Magomeni.
Hiyo kijiwe ilikuwa maarufu sana tukisikia hiyo.
Pale ndio tulikuwa pale mimi, Nyamwela, King Jobiso na wengine ambao tukitaja yupo bado anacheza.
Bwana King Jobiso yuko wapi? Small Jobiso. Ah.
Small Jobiso yeye sasa hivi ni producer na anaimba imba yule mdogo, kwa sababu wale hapo wawili, kuna Small Jobiso, kuna King Jobiso, kuna MC Jobiso, watatu.
Tulikuwa tunasikia kweli madogo kuangalia tusoma gazeti yale ya udakudaku tunasikia hizo mambo.
Sasa pale kwa Macheni pale nimecheza mwaka 97 ndo King Dodo akatuchukua pale mimi, Nyamwela na wengine tukapelekwa Billicanas, Bilibamsi. Pindi hiko Bilibamsi ndio inavuma Tanzania, ukiongelea kundi la show Bilibamsi pale Billicanas. Tumefanya pale show kama miaka miwili, mwaka 97 mpaka 99 mwalimu anafariki, mimi ndo natoka pale Billicanas kwenda kwenye mabendi. Na pale nimefanya kazi na wanamuziki wakubwa kwa kuja pale Awilo Longomba, Extra Musica, JB Mpiana na kina Wela Sole. Na nimeshoot na Awilo mimi nyimbo yake ile albamu yake ya kwanza.
Ile ambayo amepiga piga makelele.
Ile ya kwenda ya tumeshoot, alikuja slip hapa, tunaenda kushoot naye slip way tena na awamu ya pili.
Umecheza pia mbona?
Acha alishoot kwao Kongo. Tukashoot naye hapa mimi, Nyamwela, One Star, hayati Aisha Madinda, na Kinko na Sokia, sasa hivi wengine wako Nairobi. Tumeshoot ile nyimbo. Kutoka hapo ndo nikaenda sasa Estatica ya Zanzibar. Kuna bendi kwa Estatica Zanzibar. Ndo nilikuwa na Marehemu Gabi Katanga, tulikuwa Waziri Sonyo, alikuwa hapo mwingine hayati Manyama, alikuwa Mbwana Mponda mpiga besi. Baada ya hapo ndo nikarudi nikaja kuingia Chuchu Sound. Chuchu Sound ile ndo tumeanza tuko koma koma pale.
Chuchu Sound wazee wa taarabu miduara.
Ya nyimbo ya kwanza Chuchu Sound inaitwa Kusema Sema.
Hebu imba kidogo nakumbuka.
Kwa nini sawa unasahau ngo yako?
Hemu tuende tuone hapa.
Nyimbo ya kwanza ya Chuchu. Kusema sema walisema, kuteta teta waliteta, wewe sio Mungu mtoa riziki.
Sema. Ah.
Mungu. Hiyo ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza. Ya pili ilikuwa inaitwa Usione Vyaelea. Ya tatu ilikuwa inaitwa Fantastic. Tuko na Mao Santiago ndo rapa wetu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Bwana Mao Santiago alifariki mwaka jana mwaka juzi sijui
Mpaka mwaka juzi. Mao.
Mwaka juzi? Mwaka jana bwana.
Imesoma mwaka jana. Hapana, sio mwaka jana. Ilipita.
Si historia alikufa sijui Mwananyamala nini nini sio?
Hamna. Yaani sio mwaka ushapita, mwaka umepita.
Okay.
Sababu mimi nilikuwa naonana naye sana. Baada ya pale kwenda Chuchu, nikatoka Chuchu, Abdul Misambana ndo aliniona mimi pale Chuchu, akanichukua akanipeleka Toti mwaka 2001. Ndo naingia Toti, ndo wakati huo Toti ametoa mtaji wa maskini. Mimi niko Chuchu, mtaji wa maskini mimi sija shoot ile. Kwa hiyo wakati wanatoa mtaji wa maskini wamemaliza pale, Abdul akanichukua akanipeleka Toti. Toti naingia mimi ndo nilosababisha Toti wamchukue Waziri Sonyo na Gabi Katanga.
Sasa hapo ndo tunaanza kuelewana hapo hizo stories za Totti, lakini hizo mambo za Wilo sijui
Na nimekupa kwa sababu ulikuwa hujui, ili ujue. Maana unaweza ukaongea na mtu umjui.
Obi. Mzee anakuambia mambo 97 nini nini.
Si nimekupa ni ili ujue, sababu unaweza ukajua unaongea na mtu wa kawaida, kumbe na mimi sio wa kawaida hivyo.
Niko yes, safi. Inaonekana pia umekula chumvi nyingi.
Yeah.
Maana enzi hizo hiyo Mwalimu Nyerere alokufa wewe unacheza cheza inakuwaje tena?
Sasa ndio hivyo, ndio ujue kama tunajitunza. Kwa hiyo tunatoka pale naenda Toti.
Safi sana.
Nimeingia pale nikamkuta kuna mpiga drum fan yupo, siwezi kumtaja jina. Alikuwa kidogo uwezo wa kupiga show alikuwa hana.
Alafu alikuwa anagonjwa kusahau, anafanya mazoezi nyimbo leo kesho anasahau.
Nani huyo?
Hapana, sio vizuri. Unaona
Alichafua bendi huyo.
Kwa hiyo alikuwa na ndo alikodi mtoja maskini ndio yeye, lakini alikuwa na ugonjwa huo kwamba akipiga unaweza kumpa style leo kesho kasahau mlipigaje, mnaanza hapana drum.
Mpiga gitaa.
Drum ndo utumbo wa nyimbo za bendi.
Drums and
Kwa hiyo mimi nikamshauri kiongozi wa bendi kipengele marehemu Banza Stone. Nikamwambia bwana hapa tulete mpiga drum.
Mlete Gabi hapa.
Nani? Nikamwambia bwana Gabi Katanga.
Mwamba.
Na kipindi kile mzee Komba hayati naye ukimwambia kitu achelewi kama GSM wa Yanga, ukimwambia tu Kisinda analeta.
Kwa hiyo Mwamba wewe utakuwa unashabikia utopolo wewe.
Mimi autopola wananchi.
Wananchi wewe.
Yeah, hao wananchi. Autopola mimi siwajui. Unaelewa bwana. Kwa hiyo akaitwa Gabi pale. Ndio tukatengeneza show nzuri, baadaye tena nikajaribu kumshawishi Misambano na Banza tena wakamwongeza Waziri Sonyo. Unaona? Kwa hiyo baada ya pale tukafanya mpambano wa Toti na Twanga Pepeta. Vijana pale kama unalikumbuka. Kipindi kwa Nyamwela yuko Twanga Pepeta naye kashatoka Billicanas na mimi nipo Toti. Sasa
Hizo bendi zilikuwa ni bendi kubwa sana zenye ushindani sana hizo.
ya hapo Toti tunatoa Masimango, ndo Sonyo anatoa nyimbo ya Masimango.
Zilisonya.
Twanga Pepeta wametoa fainali uzeeni.
Balaa.
Tunachuana hapo. Sisi tulienda kuweka kambi Morogoro, Twanga sio leka wapi. Kwa hiyo tulikutana kwenye mpambano vijana, ulikuwa mpambano zaidi ya Simba na Yanga. Watu walijaa paka wengine walibaki nje. Kwa hiyo pale mimi ndo nilipoonekana sasa kumbe jamaa ana uwezo wa aina gani.
Ni Mwamba. Alafu kulikuwa na bisho mwingine hivi kama Mwarabu koko fulani hivi.
Anaitwa Abirai.
Yuko wapi yule?
Yule sasa hivi yupo kwenye malori ya kusafiri. Anasafiri nje za nchi.
Ameacha hizi mambo.
Ameacha.
Anaendesha ama ni nini?
Mpaka sasa hivi atakuwa ni dereva. Kipindi fulani alikuwa anakaa pembeni. Alikuwa anazoeshwa kwanza njia ilivyo.
Bwana, unajua mmefanya kazi kubwa sana, mmefurahisha sana jamii.
Sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Maslahi vipi?
Maslahi mdogo mdogo, unajua usitaki unawezekana usivune.
Au hamna, ndo maana Bilaya ameachana nazo hizi mambo.
Hapana, hapana. Hapana. Kwenye sanaa unavuna kile ulichokipanda na unachokipata. Ukiona huku umekosea unaweza kupata huku. Mimi mbona bado nipo, kama hamna nasubiri nini?
Mbona kuna watu wanalima sana lakini wanavuna kidogo?
Ndio riziki ulipewa na Mungu. Labda inawezekana ulipata ukaichezea na usilaumu sana. Na inawezekana hujaipata kutokana na, unajua unaweza ukaipenda sanaa afu sanaa ikutaki. Ukawa unapoteza muda wako. Ukiona mtu hata kama mtangazaji wewe umetangaza redio alafu mwisho wa siku nasikia wewe unauza chips, unajua kabisa wewe utangazaji ulikuwa sio sehemu yako. Ile ulikuwa unaupenda.
So watu wanavumilia tu ndugu yangu.
Unavumiliaje kitu ambacho hakikupi faida? Na wenye faida kama ni fani yako wewe utapata tu. Kwa sababu utahitajika na sehemu tofauti ambazo zinahitaji mchango wako uwepo pale. Ndio maana hata mimi na Nyamwela au mimi kama mimi naona mpaka leo wapo waliokuja wakaondoka, sisi tupo kwa sababu hii kazi hatujaiforce, yani ndio kipaji ambacho Mungu ametugaia. Mimi mpaka leo ukinisimamisha sehemu mimi nainua jukwaa zaidi ya vijana waliokuwepo.
Sawa sawa.
Yaani mimi najua hapa nicheze nini watu wafurahi. Na hapa nilipo nishampigisha, kama uliona video marehemu Magufuli rais wa awamu ya 5, nilimpigisha push up, ndo mcheza show wa kwanza kumpigisha push up rais duniani pale Airport Terminal 3 uzinduzi.
Mambo amejipa cheo kikubwa sana duniani.
Duniani sasa mcheza show wa kwanza kumpigisha push up rais.
Rais wa kwanza duniani.
Umeelewa eh? Pale Terminal 3 kama uliona ile tunazindua.
Yes, yeah.
Uliona eh? Na hata ukibonyeza tu Magufuli push up utaona mimi pale niko na mzee pale. Unaona? Lakini vile
Wale wauni wa Temeke walimpigisha mateke mzee wa watu bana.
sasa wale mateke, mimi push up mateke si mtu anaweza akarusha tu, lakini mpaka mtu anafikia kukunja ngumi zake.
Yule mwamba naye kapiga kisingeli yule.
Yaani wale wote hivyo kwa kawaida, lakini push up. Alafu wale waimbaji unajua mimi nilienda kama mcheza show, hem tofautisha hapo.
Sawa sawa.
Lakini bado mimi ndo mcheza show wa kwanza vile vile Tanzania inawezekana yote kumpa mkono rais zaidi ya mmoja. Maana mimi nimempa mkono marehemu Magufuli, nimempa mkono Mheshimiwa Mama Samia Suluhu sasa hivi awamu ya 6 tuko Msoma. Ni kwa kazi hii ya muziki ya show, jinsi ninachokifanya mtu ana respect, anakwambia muite yule kijana. Kwamba najua jinsi gani ya kuteka jukwaa.
Sasa mtu mwingine anaweza kusema kumpa mkono rais ndo mafanikio.
Hapa no, hayo sijasema mafanikio, ushawishi kwenye kazi yako ambayo itakufanya upate mafanikio. Mafanikio hayaji bila ushawishi. Lazima ushawishi, alafu mtu anaweza, unajua unapoitwa na kiongozi, huwezi kutoka mkono mtupu. Lazima utapita kushoto, utaambiwa mkamate hiki kanywe soda. Huwezi tu ukaitwa afu ukarudi kama ulivyokuja. Sio kweli.
Tubaki hapo kwenye wananguaje na kazi hiyo na kwa jumla jinsi ilivyo. Unafikiri nini kiboreshwe ama kiguswe hapo ili heshima ibaki zaidi? Manake zamani ndo hivyo, pamoja na bado upo Bokilo, mwamba ule wa Twanga ule mpaka sasa hivi ambao umemtaja hapo Super Nyamwela.
Nyamwela, yeah.
Ni mwanao kwanza eh?
Rafiki yangu sana mpaka leo tunawasiliana.
Kino mshaka geto moja nini?
Tushakaa, tumekabiliana sisi tunakaa wote kwa ng'ombe chai pale.
Kwa hiyo mambo mengine mmefanya pamoja.
Ya maana ya ovyo kila mtu alifanya mwenyewe.
Ya ovyo pia si pamoja.
Hapana, ya ovyo hatuna.
Ah bana wewe. Kwani nilisikia mtu mmoja kama mko pamoja hivi.
Hapana, hapana.
Bokilo bana.
Yule mimi kwangu
Au nikupe picha yako moja hivi hapo Bokilo bana. Eh?
hiyo kwa ya
Hapana, hii upo jukwani.
sasa hiyo si unaona toti hiyo. Hiyo toti hiyo. Hiyo toti hiyo tuko hapo hii kama sijui Dar es Salaam hapa sijui kitu kama hicho. Hiyo toti naona nipo mwisho kule. Sasa.
Safi sana, safi sana. Naona jukwaa shughuli nyingi za kiserikali mkifanya hivyo. Turejee tena pale kwenye dance na shughuli hizo, nini kiboresho zaidi? Manake hiyo ndio hivyo, Supanyamwela wewe Abilai, kulikuwa na watu walikuwa wanaonekana kina Aisha Madinda, sasa hivi yupo Lilian Internet amestaafu, alikaa hapo tulizungumza hapo, yes, alikaa hapo.
Hili la internet iko Bunju huko.
Yupo na Uncle Sherry sijui nani mume wake yule.
Yeah.
Sasa hivi Twanga pale wapo, nasikia kina Sharapova wapo, like Maria Salome dada yule mkongwe siku nyingi sana.
Huko Shapo kuna Maria Saloma, kuna Adija, kuna dogo fulani anaitwa Dogo White. Hapo hata Nyamwela yupo ndo mwalimu wao bado.
Yes.
Na mimi niko Toti mwalimu.
Lakini ni majina ya kuhesabu. Sasa hivi hakuna ile ya hivi. Watu hawapendi ama kuna changamoto gani ama nini kiboresho zaidi watu wapende sana hiyo kwenye dance la bendi? Achana na dance hizi ambazo za solo za Bongo Flava za nini, ile ya bendi ile wanenguaje ile.
Unajua sasa hivi kwenye unenguaji unapungua kwa sababu kwanza bendi nyingi hazina mishahara kwa wanenguaji. Ni chache sana, mmoja wapo ikiwa ni Toti ndio ina mshahara kwa wanenguaji. Naweza nikasema kwa sababu
Sababu ile ni taasisi ambayo iko chini ya taasisi kubwa.
alafu sasa maisha yenyewe unajua hayakusubiri. Sisi wakati unasema hiyo Twanga Pepeta inavuma, mkurugenzi Mama Asha Baraka alikuwa anatupa mshahara, unapangiwa chumba, unapewa hata ukiumwa unaenda kutibiwa. Yaani unajitibu lakini unapeleka.
Afu janipa stories za kufanya kazi Twanga Pepeta.
Wewe uliza tu, mimi unataka wewe uliza, wewe uliza unalitaka wewe.
Si ndio? Kwa hiyo ulitomoka Toti ukaenda Twanga afu ukarudi tena Toti.
Mimi nilitoka Twanga sijarudi tena Twanga. Yaani nilitoka Toti nikaenda Twanga afu nikarudi Toti mpaka sasa hivi nipo. Mimi nilitoka Twanga, nilitoka Toti kwenda Twanga 2002. Nimekaa mpaka 2008 nikarudi tena Toti mpaka sasa hivi nipo.
Au kipindiko mnanunuliwa tu, mnashawishiwa tu.
Kama ulikuwepo. Kama ulikuwepo.
Turejee kwenye pointi yetu ile.
Kwa hiyo sasa hivi sasa kwa nini wanenguaji wanakupoa hawapo wengi? Maisha hayakusubiri. Wanaojua kucheza wapo wengi sana. Lakini sasa kutafuta jina kama sisi, kwanza mziki wenyewe sasa hivi wa dansi hauna nafasi hata kwenye media baadhi, zaidi ya labda TBC na kadhalika, zipo zingine hatuwezi kutaja kwa sababu itakuwa anataja chombo kingine tofauti.
Japo kwa vipindi vichache anasema.
Vichache. Sasa unakuta ushawishi wenyewe kwanza.
Yaani ni nyimbo ambazo hazipigwi kwenye rotation ya siku. Unasikia tu kuna kipindi siku fulani basi.
Na zinapigwa mtu kala usingizi afu ndio nyimbo inapigwa. Kwa hiyo haina promo.
Au mtu amekumbuka hivi labda nini, au usiku mwingi.
Lakini mziki wa dance uzuri wake ni mziki mama. Yaani wewe utaubana lakini ukikutana nao live unakataa wote.
Juzi nilikuwa kwenye harusi ya mshikaji wangu mmoja anaitwa Mudi Tabata hapo. Tunatoka alikuwa tunasikiza wimbo wa Sea. Jamaa mmoja sasa, bwana wimbo uchuji. Wimbo ni wa milele, umeelewa? Ule wa Babu Seya, Sea nini nini, umeelewa?
Msea Mipalo.
Kwa hiyo wimbo utakaa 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 na utakaa kwa sababu ulikuwepo. Tulikuwa tunazungumza, mbona Papi Kocha asikiki ametoka jela, lakini yani zinasikika hizi ngoma ambazo yes, of course zile.
Ni mtu hatari huyo mtaja. Anajua paka anajua tena.
Tukabaki tu pale kwenye wimbo ule ule. Umeelewa? Kwamba nyimbo hizi ni za mama.
Unajua Alidi ipo hivi, mziki wa dance ni sawa sawa kama chakula, unaongelea ugali. Utakula chips, utakula wali, utakula nini, lakini ugali utaula tu.
Kilo utarudi.
Na kama ni mboga basi unataja maharage. Utakula nyama, sijui nini nini, lakini ipo siku unasema tu hauna maharage hapa. Maana yake mziki wa dance ni mziki kwanza wa live ambao unanogesha.
Japo kuna wengine ukiwatajia maharage unajifanya kama yani unakataa hivi, wakati nyinyi maharage yamewakuza nyinyi tauni mnajifanya Misri ndondo.
Lakini huyo
Wewe vipi wewe?
kwa hiyo unakuta mziki wa dance mdogo wangu, ndio maana hata unakuta hata ukitukuta kwenye kazi za kiserikali, iwe kazi hata kama ni fiesta au iwe tamasha lolote, ukiweka tu mziki wa dance, alafu unajua wenzetu hao upande wa pili, sitaki kuongelea hivi nikaonekana na ponda. Nyinyi ndio mnapa umaarufu wa hivyo, lakini sio utendaji wa kazi wao. Mimi naona kawaida tu. Kwa sababu unaniwekea CD afu mtu anaimba pale anaigiza na mic afu anajaza wacheza show 10. Hivi pale unafurahia show au anaigiza na mic? Yule anaigiza na mic tu. Pale unachofurahia wewe ni show. Sema arrangement yao ni ya kitunzo au anafanya show za tunzo. Zile show za Koffi Olomide South Africa kwenye tunzo ndio mnaenda na wacheza show kwa sababu pale ni tunzo. Lakini unapokuja swala mimi nalipa kiingilio nikaangalie burudani, huwezi kuniwekea CD. Lakini sasa wanasema wengi wapi? Vijana mmeamua kupata muziki huo Enzi zenu safi, lakini
Hizi mambo zina generation, zina kuzunguka pana.
zinazunguka.
Lakini saa nyingine pia mnatumia vipi advantage hii ya kuzunguka kwenda na upepo huu?
Lakini na
Ama nyinyi ndio mmebaki na misingi yenu kwamba hii hatuwezi kufanya hivyo, mnabaki kwa misingi. Mnapotea, mnajua, mnafahamu.
hiyo mimi naweza kukwambia kitu kimoja. Ipo hivi, jiongeze, usisahau kwako. Sisi tunajiongeza. Unajua hata hao sio kama wanafanya vibaya sana, kuna kitu nao wanatufundisha kwamba baada ya kutumia magharama ya kufanya hivi na hivi na hivi, unaweza ukafanya tu kidogo hivi ikawa hivi.
Unaweza kwenda tu studio ikapigwa pale kwenye kompyuta nini nini.
Ukadangana. Ndio maana sasa hivi waimbaji wabovu wengi kweli sababu ya studio. Wapo wabovu wengi kwa sababu ya nini? Studio, kwa sababu
Lakini sasa hivi naona mnajitahidi na hata kwenda kupunguza urefu wa nyimbo zile nini, mnaenda hivyo.
unaweza kupunguza shida inayokuja kwenye kuimba. Yaani wengi wanakuwa wabovu kwenye kuimba kwa sababu anakuwa mwanamuziki feki na mwanamuziki wa studio, kwamba wewe unaimba Lidi, mimi naimba, unaniambia tu hebu wewe imba tu kapela, mimi nitaingiza muziki. Kwa hiyo mimi naimba, alafu unasema chukua beat yako, unanikadiria hapa naeka hapa naeka hapa naeka hapa. Ikitoka nyimbo imependwa. Siku nikija live sasa, muziki kushoto, mimi kulia. Wengi wapo hivyo.
Sawa. Nimependa matumizi ya vibwagizo vya sasa mnavyovitumia. Mnachukua kule za Bongo Flava au vitu ambavyo vinatokea kwa jamii navyo vinakwenda hivyo hewani, vitu kama hivyo. Tunamaliza maliza stories za zamani hapa, tulipiga ngoma ukasema bana hapa sisi walichoki Baza Muumini nini nini. Hivi alichoki hakuwahi kwenda Toti kwa kumbukumbu zako?
Kashaenda na ndo hii 2004 ndo kanirudisha.
Kwa hiyo wale wote wameenda Toti, wameenda Twanga, wakina Muumini, wakina Baza.
Yaani ilikuwa hivi Alidi. Upinzani bendi zilikuwa 4. Na katika hizo 4 au fanya 5, hakika katika 5 kuna 4 ambazo maalum. Kuna Msondo, mpinzani wake kupo Sikinde.
Sikinde, DDC.
Kwa hiyo mwanamuziki kutoka Sikinde kwenda Msondo ni jambo tu la kawaida kama Yanga kwenda Simba. Na ilikuwa Toti Twanga Pepeta afu naijaza na Ifom Academia.
Divani pake kale.
Lakini ilikuwa Toti na Twanga Pepeta kuna uhasama mkubwa kuliko hata Twanga na Ifom Academia.
Kubwa.
Kwa sababu Toti na Twanga Pepeta zilikuwa bendi za Watanzania halisi ambazo zina wanamuziki wa Tanzania 99%. Kwa hiyo kuna ile akifanya vizuri, na uzuri Komba alikuwa mtu ambaye anajua muziki na anaupenda muziki na anaweza fitna. Na mkurugenzi Asha Baraka naye hivyo hivyo. Na yeye mama yule ni mama wa kazi.
Bana, kwanza yule mama inabidi kama kungekuwa kuna tuzo kubwa ya heshima kabisa, Mama Asha Baraka atakiwa pewe kabisa, nakwambia. Kwanza amesaidia sana vijana, amekuza sana sanaa yetu, hususan muziki huu. Na hata Twanga Pepeta inatakiwa iangaliwe kwa jicho jingine, sababu bado inafanya vizuri.
Sio Twanga, hata Toti.
Yes, na Toti bado inaendelea kufanya vizuri. Yaani zinapambana. Wanasema hazipo huko, lakini ukienda kwenye show mwenyewe unaburudika kabisa.
Yaani Alidi, kama Mheshimiwa Waziri wa Michezo anatusikiliza au nadhani ataweza kufuatilia katika mitandao. Wanahitaji kukaa chini na bendi za Tanzania kwanza, kufanya nao kazi kwa karibu, hususan Twanga Pepeta na Toti. Achana hii sisi kwa watu fulani na wengine watu fulani. Kwa sababu moja. Kwanza kutengeneza nyimbo za nini? Nyimbo zinaitwa za uzalendo. Twanga shatunga mimi sipo Toti, shatungwa nyimbo inaitwa Mwalimu Nyerere, Twanga walitunga.
Yes.
Unakumbuka hiyo nyimbo?
Mwalimu Nyerere,
Nyerere. Unaona?
shikamano na kina
Ile mimi niko Twanga ile. Lakini huku Toti huku ndo siseme. Yaani huku ndo mpaka Sasa unakuta watu kama hawa, angalia kazi wanaoifanya, afu angalia ukubwa wao katika jamii upoje, uko tofauti.
huko zimejaa.
Yaani mtu anaimba nyimbo tu, anaimba tu, baby wangu Latifa, anakuwa maarufu kuliko hata rais wa nchi. Lakini kuna mtu anaimba nyimbo ya kuisaidia taifa, maisha yake magumu kuliko hata muuza chips.
Bana, hizo mambo saa nyingine bwana unaweza ukasema zina Mungu nini, wengine wanakuambia sijui nyota, wengine kuna watu wanafanya vitu vya maana kabisa wanaonekana hawana vyovyote, lakini kuna watu wengine na mambo saa nyingine ukifuatilia unaweza ukaleta makasiriko ikawa shida saa nyingine, kwa sababu muda umekwenda.
Lakini haonekani.
Bokilo, hem tupe wasifu wako sasa hivi. Umeambia sasa hivi ni kiongozi wa dance sijui, si ndio?
Mimi sasa hivi nafanya kazi nne katika muziki. Moja ni mwalimu wa show, lakini vivi mimi nafundisha zumba. Kama wale wazee vijana wanataka mazoezi ya mwili, mimi ni mwalimu wa zumba. Lakini pili, mimi vile vile ni meneja katika mambo ya burudani. Kama unataka burudani, umeandaa kitu Khalid Ganga, unataka mambo ya show, kinaambia mimi kuanzia mwanamuziki wa aina yote au mimi kuletea wacheza show, na nipo kwenye sehemu nasimamia kule Kibaha Backyard, nipo hapo utanipata. Lakini katika Toti mimi ni mwalimu wa style, kiongozi wa show, ni kiongozi wa nidhamu msaidizi, lakini vile vile najifunza na kuimba.
Sio mwimbaji wa kutisha, lakini mwimbaji ambao anakuja kuja. Sababu pale kuna waimbaji wakali, kuna kina Kabatano, Misambano, kuna kina Isasadi, kuna kina Adamu wakiimba hapa mimi zoka ni sawa. Na ndio maana muda mwingi utanikuta nipo jukwani na dance, kwa sababu wakitimia wale mimi wa junior naanza kusubiri kidogo. Wakiwa kidogo wananiachia na mimi nakaa naimba nyimbo mbili tatu naendelea.
Staili mpya zipo za kucheza?
Zipo, staili zipo na zinaenda na kutokana na wakati uliopo na zinaenda kutokana na kitu kilichopo. Sisi tunabeki sana kwenye Tanzania yetu na uasili wa Kiafrika.
Mimi ninachoshangaza wanaocheza show ama wananguaji, lile tabasamu. Ile ni sifa moja, lazima uwe una tabasamu kama unafanya biashara vile.
Unajua yani unajua kucheza show, mamisi, warembo, hizo kazi sio kupigana ngumi. Cha kwanza natakiwa nimfurahie yule na umpa huduma, ili unaweza nikaa sikuchekewe lakini ukaja kunitunza kwa sababu nakuangalia, kumbe namwangalia na wewe huko. Ukinuna pale uje kupigana ngumi, sababu umevaa kidude hapa usicheke, utaweza kukidondosha.
Bokilo Omari umeniambia Instagram haupo, lakini
Omari Musa Junior. Mimi sipo huko, tunajua mambo mengi sasa, mambo ya vijana.
sasa inabidi uende, sababu pia bana wewe mambo haya mambo ndio maana mnaachwa. Wewe unaingia huko Instagram.
Taingia.
Fanya hivyo bana Omari.
Haina shida.
Asante bana Omari.
Haya bwana.
Omari jina kubwa shehe wangu. Kwenye imani jina kubwa hilo.
Yeah.
Saidna Omar.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.